Agnes Julius. Jamani, namshukuru Mungu sana. Kweli nimepigwa vita sana na majirani zangu. Walinikatisha tamaa nisije mahali hapa. Maana kila ninapohudhuria ndio jaribu linazidi. Sio kwa baba, sio kwa mtoto. Lakini si wajibu chochote. Nawaambia basi iko siku ni kwamba wakati wangu haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kafika mahali mama akaja kwangu, nikamwambia mama, naomba uchawi. Mama akaniambia unapeleka wapi? Nikamwambia naomba uchawi maana nimechoka kuteseka na ndoa. Akaniambia mama akaniambia kwani tunayo? Nikamwambia mimi sitaki kujua, naomba. Akaniambia sina. Nikamwambia basi kwa biashara yangu ninayofanya, ile mtaji nilionayo nachukua naenda kwa mganga. Yeyote yule aliyehusika juu ya maisha yangu kumharibu mume wangu, na mimi namuua. Kuna roho lingine linaniambia hapana, usifanye hivyo. Wewe nenda tu. Natoka nakuja. Na wapita wale majirani zangu wanasema watu wataenda kwenye maombi mpaka kisigino cha kiatu kitaisha. Namwambia Mungu pokea hayo maneno. Nasonga mbele. Nakuja hapa ndio majaribu yanazidi. Nikakaa nikamwambia Mungu, natembea barabarani. Mungu si umshushe tu mfadhili wa kumchukua huyu mume wangu, amtibu ache madawa ya kulevya. Mume wangu anakuja ananiambia mke wangu nakula chakula inayotoka jalalani. Naenda naokota nakuta chakula wadudu ndio wanafanya hivi. Naosha, nakula sisikia hata maumivu yoyote tumboni. Namwambia Bajofu, sitaki kusikia hayo maneno.
Nani anakula chakula cha jalalani?
Mume wangu.
Mume wako
Nikamwambia sitaki nisikie hayo maneno.
anakula chakula cha jalalani.
Kabisa. Naokota naleta na nyumbani.
Siku ile alipoletwa hapa baada ya kuombewa, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri kabisa.
Ametulia, anaoga.
Kabisa. Kabisa. Anaamka asubuhi, anawasha moto, anaenda kuchota maji, anabandika, anaoga. Anabandika chai, anaenda anachukua maziwa. Ananiambia mama, endelea kulala maana nimekuachia mzigo mkubwa wa
Haya, inatosha mama. Hebu